Yanga Princess, kisiwa cha wanawake wanaojua mpira Tanzania. Yes. Mwalimu Sebastian Nkoma kesho anaanza karata yake ya kwanza kabisa kuichanga dhidi ya Mkwawa Football Club ya hapa katika uwanja wa Uhuru. Mimi nazungumza na mwalimu hapa Sebastian Nkoma kuelekea mchezo huo. Kipi kinakwenda kufanyika? Ingalikuwa mchezo wa kwanza, hatukuanza vizuri. Naitwa Latan Abdulaziz, karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Mwalimu, habari?
Karibu karibu, asante sana.
Nimekaribia mazoezi.
Ndio.
Nimeona nikipata nafasi ya kumsikiliza au kumhadithia mtu ambaye hajakuwepo hapa, nitamwambia mazoezi yalienda vizuri. Kwa upande wangu mimi ambaye nina jicho la mtazamaji, jicho la mwalimu unasemaje?
Ya, mazoezi tumeanza vizuri kwa kweli, na ukizingatia kesho ndo mchezo wangu wa kwanza na bado najaribu kuisoma timu ina wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo kitakuwa kipimo changu kizuri cha kuangalia kesho watakapokuwa wameingia kwenye mchezo na kuona kweli kweli nilichokuwa nakiona kinafanikiwa, kwa maana kwamba kuna mchezaji anaweza akacheza kwenye position fulani ikawa kwenye mazoezi akaperform vizuri, lakini kwenye mechi ikaleta shida kidogo. Kwa hiyo ndio kipindi cha mwalimu kazi yake kutibia mchezaji yule, matibabu kwenye timu ile ya matatizo yapungue kidogo.
Mwalimu, umekuwa na uzoefu mkubwa kwenye soka la wanawake. Ulivyotua Yanga Princess na mazoezi ambayo umefanya, umeonaje wachezaji? Yaliyomo yamo?
Kifupi ni kwamba yaliyomo yamo, isipokuwa kuna kwenye timu ni sawa na ujenzi wa nyumba. Huwezi ukajenga leo ukajua kwamba umemaliza, lakini nyumba unajenga mara paa imevuja tena inabidi uvunje, mara ardhi na nini sakafu hivyo hivyo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kwa kwanza nimeiona timu ipo, na sasa tutaendelea kurekebisha matatizo kidogo kidogo yaliyopo ili kusudi mpaka tufike pale tuwe na timu ambayo inaweza ikatupa results wana Yanga wote.
Tayari umeniambia mazoezi mazuri, timu wachezaji wapo. Tuzungumzie mchezo wa kesho. Unafikiria nini? Unautazamaje?
Mchezo wa kesho kwanza ujue kwamba ligi ni ngumu, lakini mchezo wa kesho naamini kwamba watoto wenyewe kwa sababu ya mchezo uliopita hawakufanya vizuri, unaona wako aggressive, wako tayari kucheza mechi ya kesho. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ninavyoongea nao na wanavyoonekana kwenye uso zao, wameniahidi watafanya vizuri kesho. Kwa hiyo hebu tuwape hiyo, tuwaamini kwenye hilo wanalosema kwamba watafanya vizuri na wana Yanga wawapokee watoto wao.
Wananchi hawajai kuwa na jambo dogo hasa katika michezo yao endapo tu watakapoitwa. Na kupa nafasi mwalimu ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga.
Mashabiki ya Yanga, cha kwanza ni kwamba nimefurahi sana ukiangalia kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao wanaonekana wamenipokea sana. Wanavyonipokea mimi waipokee na timu ambayo ni watoto wao, na hii ni timu yao ambayo lazima waendelee kuishabikia na waendelee kuishangilia, watupe support usiku mchana kwenye mabonde na milima.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nahodha Amina Bilal, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Uko vizuri?
Niko safi.
Nimeona hapa mkifanya mazoezi, mkipiga boli, boli ilikuwa inatembea. Mazoezi yalikuwaje?
Mazoezi kwa upande wetu yalikuwa mazoezi mazuri. Nadhani makocha wameangalia yale makosa ambayo tumefanya katika mchezo uliopita. Leo hii tumekuja kurekebisha pale tulipokosea, kuhakikisha kwamba kesho tunaweza kusahihisha yale makosa na kufanya vizuri kwa mara nyingine tena.
Niambie, mna utazamaji nyinyi mchezo unaofuata dhidi ya Mkwawa, ikiwa mchezo uliopita umekiri hapo hamkufanya vizuri na mmerekebisha, mwalimu ameona marekebisho ameyafanya. Kesho unakwenda kuwa mchezo aina gani?
Kwa mchezo utakuwa mgumu kutokana na Mkwawa ni timu mpya, lakini ina wachezaji ambao wengi wameshacheza ligi, niseme ina wachezaji wazoefu. Kwa hiyo mchezo hautakuwa rahisi kwa upande wetu, kana kwamba wao wanajua kabisa wanakuja ugenini, watakuja kucheza kuhakikisha kwamba wanatafuta pointi tatu, na kwa upande wetu sisi tunaingia kutafuta pointi tatu kutokana na mchezo uliopita. Tunajua tumepoteza hizo pointi. Kwa upande wetu nadhani mchezo utakuwa mgumu, sio mchezo rahisi.
Sawa, mnakwenda kucheza mchezo huo na mwalimu mpya, ndo mechi yake ya kwanza hii, Sebastian Nkoma. Niambie, una shauku kiasi gani, una hali gani ukijua kesho kwenye benchi atakuwa mwalimu mpya na kile ambacho amewapa mazoezini?
Shauku itakuwepo kwa sababu ni mchezo ambao ni lazima tushinde. Ukilinganisha na mchezo wa kwanza tumeshapoteza, huu mchezo wa pili unatakiwa tushinde. Na pia tuonyeshe kwamba tuko vizuri, aliyakuwa tuna kocha mpya, lakini itabidi tufanye vizuri kuhakikisha kwamba kocha anakuwa upande wetu.
Nyinyi wenyewe wachezaji mnapiga story gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mkwawa?
Wachezaji wote tuna morali kwa pamoja, na tukiwa pamoja tunapiga story, tunapeana hamasa kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunashinda, kuhakikisha kwamba tunaenda kupata pointi tatu ili kujiweka katika nafasi nzuri.
Nitajie wachezaji waliokuwa wapiga nao story. Sitaki hapo niambie oh tumepiga story. Nitajie wachezaji mliopiga story kuelekea mchezo wa kesho.
Wachezaji ni wengi ambao nimepiga nao story, na mara nyingi waga napenda nikiwa na mtu au nikiwa na mchezaji Tunajadili yale ambayo tunaona kwa upande wetu tulikosea. Nimepiga story na Precious Fumukazi.
Precious left footer anasemaje? Amesemaje?
Yeye mwenyewe hakufurahi mchezo uliopita, the way tulivyocheza, hatukucheza katika kiwango chetu, tumecheza chini ya kiwango. Yeye hakufurahi, lakini kwa upande wake anasema anahakikisha mchezo wa kesho atajitoa vyovyote vile kuhakikisha tunashinda.
Mwingine?
Mwingine Fumkazi, Beki wa mpira.
Beki wa mpira.
Ana shida kabisa. Janet, Emile, wote Saiki, ya tumekaa tukiwa tunabadilishana mawazo kuhakikisha kwamba tunakuja kufanya vizuri huu mchezo unaofuata.
Ni kuombe uwaambie wananchi maneno yoyote kuelekea mchezo wa kesho.
Kwa upande wa wananchi, mashabiki wa Yanga na Yanga Princess kwa ujumla, tunaomba muendelee kujitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu yenu, kuja kuisupport timu yetu. Tuna imani tumepoteza mechi iliyopita. Ile ni mpira, ni mchezo wa makosa, ni kuna kukosea. Lakini tunaenda kurekebisha makosa kuhakikisha tunashinda. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi kuja kutusupport.
Ushindi upo kesho?
Alhamdulillah yupo.
Inshallah.
Asante.
Nikutakia kila la heri. Anaitwa Amina Bilal, nahodha mwenye kuelewa mpira, mwenye kujua kuzungumza mpira. Umesikia hapo anavyozungumza kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mkwawa hapa hapa katika dimba la Uhuru, ambapo wametrain, wamefanya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo huo. La ziada sina mimi, lakini ninao ujumbe mzuri kutoka kwa SportPesa. Hawa ni wa kukuwezesha wewe kuweza kubashiri vizuri kabisa, lakini sifa moja kubwa ya SportPesa kwamba kukuwekea kibunda chako pale tu utakapokuwa umepata. Yaani jua kwamba mechi ikiisha umepatia ubashiri wako, utabiri wako, jua kwamba kibunda kimeingia mfukoni. Hawana jambo dogo SportPesa, kinafika kwa wakati kile ambacho unachostahili wewe. Lakini si hivyo tu, ninatumia vinywaji vya afya kwa maana Jembe Energy, lakini maji ya afya yananipa nguvu na uimara wa kuwa na sauti yenye mamlaka na kuzungumza kama hivi. Jembe Energy, energy ya maana kabisa, lakini maji ya afya yananipa afya imara ya kuweza kuishi vizuri, kwa sababu nasema maji ni uhai na uhai wangu unasababishwa na vile ambavyo na kunywa maji masafi kabisa yasiyokuwa na makando kando. Lakini GSM Home, GSM Max na GSM Fashion, GSM Sports, hawa ni watengenezaji, wasambazaji wazuri kabisa wa mavazi. Nguo za michezo zinapatikana GSM Sports, lakini wale wanaopenda fashion nenda pale GSM Max utapata kile ambacho unahisi kinakidhi mahitaji yako. Raba kali, jinsi ya maana, t-shirt, ukihitaji makoti ya kijanja nenda GSM Max katika maduka yetu yaliyokuwepo Salamanda Tower, Mikocheni na sehemu zote ambazo maduka ya GSM yapo, nenda kaenjoy mtu wangu, wala sio habari ya mchongo. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Fani TZ, Fani Magari. Kwa heri.